Je, umewahi kuhisi upweke katika uso wa machafuko ya ulimwengu? Huna uhakika kama haki au tumaini bado lipo. Leo nitakuonyesha masomo sita yenye nguvu kutoka Apocalypse ambayo yataimarisha imani yako na kubadilisha jinsi unavyokabiliana na kila changamoto ya maisha. Kaa nami hadi mwisho, kwa sababu masomo haya si hadithi za kale tu. Yana mafundisho yanayoweza kubadilisha akili yako, moyo wako na ujasiri wako leo. Na kabla ya kuendelea, jiandikishe kwa kituo na uwashe arifa ili usikose maudhui yoyote yatakayojenga imani yako na kukutayarisha kukabiliana na janga lolote. Tumaini hata katika uso wa uharibifu. Apocalypse inajulikana kwa maono yake makali ambayo mara nyingi hufafanuliwa kuwa ya giza na ya kutisha, inayoonyesha vita, tauni, majanga ya asili na kuanguka kwa milki. Hata hivyo, hata katikati ya uharibifu huu na machafuko yote, ujumbe mkuu unasimama kwa nguvu. Tumaini linabaki hai kwa wale wanaotumaini enzi kuu ya Mungu. Kutoka kwa mistari ya ufunguzi wa kitabu, inakuwa wazi kwamba maafa na hukumu sio mwisho kamili, lakini ni sehemu ya mpango mkubwa zaidi unaopita ufahamu wa mwanadamu na kutoa ahadi ya kufanywa upya na kurejesha. Tumaini katika muktadha huu sio tu hisia za kupita, inakuwa kanuni ya ustahimilivu, nanga inayoweka imani thabiti mbele ya kile kinachoonekana kuwa kisichostahimilika na kisichoepukika. Mipangilio ya Apocalypse iliharibu miji, bahari ikageuka kuwa damu, nyota zikianguka kutoka angani na viumbe visivyo vya kawaida vinavyotekeleza hukumu kali. Kila picha, hata hivyo, inatisha, hubeba kusudi. Inatumika kudhihirisha ukweli wa udhaifu wa mwanadamu, umilele wa utajiri na mamlaka ya kidunia, na wakati huo huo inafunua kwamba wale wanaobaki waaminifu, hata wakati kila kitu kinachowazunguka kinaporomoka, wana ulinzi na hatima inayopita mateso ya sasa. Tumaini huzaliwa kutokana na ufahamu kwamba licha ya uharibifu unaonekana, kuna utaratibu usionekana unaotegemeza uumbaji, na kwamba kila dhiki ni ya muda tu ikilinganishwa na umilele ulioahidiwa kwa wenye haki. Mtazamo huu hubadilisha mtazamo wa maafa, huacha kuwa tu mwisho wa janga na kuwa mwaliko wa kutafakari, maandalizi ya kiroho na kutumaini katika majaliwa ya Mungu. Tumaini katika Ufunuo si jambo la kawaida au la kipuzi. Inadai ujasiri kukabiliana na picha ambazo zinaweza kumlemaza mtu yeyote wa kawaida. Kutazama tarumbeta zikipiga, wapanda farasi wasonga mbele, na majiji yanayoteketezwa na miali yaweza kutokeza woga, lakini pia huamsha ufahamu kwamba usalama wa kweli haumo katika miundo ya wanadamu, bali katika uaminifu na uhusiano na Mungu. Kila tukio la uharibifu, kwa hiyo, pia ni somo katika ustahimilivu. Hata wakati nguvu za asili au nguvu za kibinadamu zinaonekana kutawala, wale wanaobaki imara hupata nguvu ya ndani inayopita hali. Matumaini ni, kwa maana hii, uamuzi thabiti wa kuamini, chaguo la kutokubali kukata tamaa, hata katika hali ya dalili za wazi za kuoza na kuanguka. Ishara ya Ufunuo inatia nguvu tumaini hili. Njozi ya Yerusalemu mpya, jiji lenye kung'aa likishuka kutoka mbinguni, latumika kama ahadi ya kufanywa upya kabisa. Maono haya si lengo la mbali tu, ni ukweli unaoangazia sasa na kutoa maana ya uvumilivu wakati wa machafuko. Kwa kutafakari kuhusu uharibifu, inawezekana kutambua kwamba kila kitu cha muda na chenye kuharibika kitabadilishwa au kuondolewa kabisa, na kutoa nafasi kwa kile ambacho ni cha milele na kisichoharibika. Tumaini huimarishwa tunapoelewa kwamba uharibifu si adhabu ya bure, bali ni aina ya utakaso unaotangulia urejesho kamili. Inatualika kutazama zaidi ya mateso ya mara moja na kuona mwelekeo wa kiroho na wa milele wa mambo, ikiruhusu imani kubaki isiyotikisika hata wakati kila kitu kinachotuzunguka kinaonekana kuporomoka. Zaidi ya hayo, matumaini katika uso wa uharibifu pia hujidhihirisha katika ufahamu kwamba kila tukio lina kusudi ndani ya mpango mkuu wa kimungu.
Maono ya apokaliptic yanatukumbusha kwamba historia si ya machafuko, kwamba kuna malolongo na maana hata katika matukio ya kutisha zaidi. Kujua kwamba kuna kusudi nyuma ya dhiki hubadilisha hofu kuwa ujasiri. Imani haipuzi ukweli wa mateso, kinyume chake, inakabiliana nayo kwa uangalifu, ikijua kwamba kila changamoto ni ya muda na kwamba haki na ukombozi vitashinda. Ufahamu huu unatoa nguvu ya ndani ambayo hakuna msiba wa nje unaoweza kuharibu, uthabiti wa kihisia na kiroho ambao unadhihirika wakati mtu anapotafakari jumbe za Ufunuo na kuelewa kwamba uharibifu ni sehemu tu ya mzunguko wa mabadiliko na kufanywa upya. Kwa hiyo tumaini, hata katika uso wa uharibifu, ni mojawapo ya mafundisho mazito zaidi ya Ufunuo. Inatufundisha kwamba imani haitegemei kutokuwepo kwa magumu, bali juu ya uhakika kwamba Mungu yuko katika kila wakati, hata wakati yote yanaonekana kupotea. Picha za uharibifu hutumika kama tofauti kufichua thamani ya uvumilivu, uaminifu na uaminifu. Tumaini huwa ngao, nguvu isiyoonekana inayotuwezesha kushinda dhoruba, kupinga uonevu na kudumisha imani he, tukijua kwamba mwishowe nuru itashinda giza na ahadi ya kimungu itatimizwa. Kila maono ya kiapokaliptiki, hata yakisumbuaje, yana hakika kabisa kwamba wale wanaotumaini maongozi ya kimungu hawataachwa, kwamba kuna matokeo ya ukombozi, na tumaini hilo hatimaye ndilo silaha kuu zaidi dhidi ya woga, kutokuwa na tumaini na uharibifu. Uvumilivu ni muhimu. Ustahimilivu ni kipengele kikuu katika masomo ya Ufunuo, na kuelewa ni muhimu ili kuimarisha imani. Kitabu hiki kinatoa mwono tata wa matukio ya msiba, migogoro ya kiroho na majaribu ambayo yanajaribu azimio la wale wanaotafuta kufuata njia za kimungu. Katika masimulizi haya, uvumilivu sio tu uwezo wa kuendelea, lakini ubora wa kubaki imara katika uso wa haijulikani, hofu na kutokuwa na uhakika, kudumisha imani katika mpango wa juu unaojitokeza, hata wakati kila kitu kinachozunguka kinaonekana kuwa kinaanguka. Muundo wenyewe wa Ufunuo unatuonyesha kwamba maisha ya kiroho ni njia ya changamoto za mara kwa mara, na wale ambao hawakati tamaa katika uso wa dhiki huonyesha imani ya kina na thabiti zaidi. Uvumilivu, kulingana na mafundisho ya Ufunuo, haimaanishi kupuuza mateso au kujifanya kuwa matatizo hayapo. Kinyume chake, ina maana ya kukabiliana na matatizo na ufahamu na uamuzi. Kila maono ya apocalyptic, kuanzia kufunguliwa kwa mihuri hadi hukumu za mwisho, yanaonyesha kwamba changamoto haziepukiki. Hata hivyo, kitabu hicho chaonyesha wazi kwamba kila tatizo lina kusudi: kuimarisha roho, kutakasa imani na kumtayarisha mtu kutambua haki na ukweli wa kimungu. Ustahimilivu unajidhihirisha katika uwezo wa kupinga vikengeusha fikira, vitisho na udanganyifu unaotokea njiani. Kinahitaji nidhamu ya ndani, kujidhibiti na ufahamu wa kina kwamba kila jaribu ni la muda, wakati thawabu ya imani ya kweli ni ya milele. Ufunuo pia unasisitiza kwamba ustahimilivu unahusishwa kwa ukaribu na ufahamu wa kile ambacho ni cha milele. Utajiri na mafanikio ya kilimwengu yanaonyeshwa kuwa ya muda mfupi tu na ya uongo, huku imani, haki na uadilifu hudumu. Mtazamo huu unahitaji uvumilivu na uvumilivu, kwani uvumilivu sio mara moja, inajengwa siku kwa siku kupitia ukaguzi wa ufahamu. Hata wakati matokeo hayaonekani mara moja, imani inakuwa na nguvu kadiri mtu anavyojifunza kuamini mchakato wa kiungu, kuelewa kwamba kila dhiki ina maana na kwamba kila changamoto inayoshinda ni fursa ya ukuaji wa kiroho. Zaidi ya hayo, Ufunuo unaonyesha kwamba ustahimilivu unahusiana na uwezo wa kubaki imara katikati ya shinikizo la pamoja. Picha za mataifa, umati na nguvu zinazopingana haziwakilishi tu maadui wa nje, bali pia mvuto wa ndani ambao hujaribu kupotosha mtu kutoka kwenye njia sahihi. Kupinga nguvu hizi kunahitaji ujasiri, nidhamu na usadikisho. Uvumilivu katika muktadha huu sio tu mapambano ya nje, lakini vita ya ndani ya mara kwa mara ambayo akili na roho hujaribiwa. Kila kikwazo kinachoshindwa huimarisha imani na kumfanya mtu binafsi kufahamu zaidi uhusiano wao na Mungu na kujiandaa vyema kukabiliana na changamoto za siku zijazo. Jambo lingine muhimu ni kwamba uvumilivu, kulingana na Ufunuo, pia unahusishwa na tumaini. Hata katika uso wa uharibifu na machafuko, wale wanaostahimili hudumisha imani kwamba wema utashinda uovu na kwamba haki na ukweli wa kimungu utashinda. Tumaini hili si la kupita kiasi, ni amilifu na inahitaji juhudi endelevu, umakini na kujitolea. Ustahimilivu ndio unaweka imani hai, ikiruhusu maono ya ushindi wa mwisho kutia nguvu na ujasiri kwa sasa. Bila ustahimilivu, tumaini huwa dhaifu na kushambuliwa na mashaka, woga na kukatishwa tamaa ambavyo kwa kawaida hutokea katika uso wa dhiki. Hatimaye, ustahimilivu unaofundishwa na Ufunuo haukomei tu kuvumilia magumu, bali pia unahusisha uwezo wa kujifunza kutokana nayo. Kila changamoto hutoa masomo muhimu, na wale wanaobaki imara wanaweza kupata hekima kutokana na mateso na mapambano. Hekima hii si ya kiakili tu, bali ya kiroho, kwani inaimarisha tabia, inapanua ufahamu wa maisha na kuimarisha uhusiano na Mungu. Ni kwa ustahimilivu ndipo imani inabadilika kutoka katika imani tupu na kuwa nguvu hai yenye uwezo wa kumtegemeza mtu hata katika nyakati za giza sana, kuhakikisha kwamba sio tu kwamba wananusurika na dhoruba za maisha, bali wanaibuka kutoka kwao wakiwa na nguvu, ufahamu zaidi na waliojaa imani. Kwa ufupi, ustahimilivu ni wa msingi kwa sababu ndiyo msingi unaodumisha imani katika kukabiliana na dhiki zisizoepukika. Ufunuo unaonyesha kwamba safari ya kiroho si ya mstari au rahisi, lakini kwamba wale wanaobaki imara, wenye kujiamini na walioazimia wanakuza imani thabiti na thabiti. Kila maono, kila jaribio na kila jaribio hufichua kwamba uvumilivu si dhana tu, bali ni mazoezi ya kila siku ya ujasiri, uthabiti na kuamini katika mpango mkubwa zaidi. Imani ya kweli haipimwi kwa kutokuwepo kwa magumu, bali kwa uwezo wa kuyakabili kwa azimio, kujifunza kutoka kwayo na kuweka tumaini hai hata wakati kila kitu kinachotuzunguka kinaonekana kuharibika. Umuhimu wa kukesha kiroho. Kukesha kwa kiroho ni mada kuu katika Ufunuo na umuhimu wake unastahili kutafakari kwa kina. Katika kitabu chote, tunakumbushwa mara kwa mara hitaji la kuwa macho kwa nguvu zinazoweza kutupeleka mbali na imani na kutambua kwamba maisha ya kiroho yanahitaji juhudi za mara kwa mara, nidhamu na utambuzi. Dhana ya kukesha kiroho haikomei kwa maombi au kutafakari pekee, bali inahusisha ufahamu endelevu wa mazingira yetu, changamoto za ndani na nje. Katika Ufunuo, ulimwengu umeonyeshwa kama mahali pa migogoro, majaribu na majaribu, ambapo majaribu na machafuko ni mara kwa mara, na ambapo kila chaguo la kiroho lina matokeo makubwa. Kukesha ni uwezo wa kutambua nguvu hizi, kuelewa asili yao na kusimama imara mbele yao, bila kuruhusu sisi wenyewe kupotea kutoka kwa njia yetu. Katika muktadha wa Ufunuo, kukesha kwa kiroho kunaonyeshwa kuwa namna ya ulinzi. Ishara na picha zinazotumiwa katika maandishi mara nyingi ni za kushangaza, zinazoonyesha uharibifu, udanganyifu na nguvu za uovu zinazofanya kazi. Mawakilisho haya si halisi tu bali pia ya kisitiari, yanayoonyesha changamoto ambazo mtu yeyote wa imani hukabiliana nazo katika maisha yake ya kila siku. Kama vile malango ya jiji yanavyohitaji kulindwa ili kuwazuia wavamizi wasiingie, akili na mioyo yetu yahitaji kuwa macho daima ili kuzuia mawazo yenye uharibifu, mashaka au vikengusha fikira vya kiroho. Kukesha si hali ya kupita kiasi. Ni mazoezi amilifu ambayo yanahitaji utambuzi na ujasiri ili kukabiliana na kile ambacho ni kigumu au cha kutisha. Kitabu cha Ufunuo kinakazia pia kwamba si hatari zote zinazoonekana au dhahiri. Changamoto za kiroho mara nyingi hutokea zikiwa zimefichwa kama nia njema, nyakati za faraja au ahadi za raha rahisi. Kwa hiyo, Kukesha kiroho kunatia ndani uwezo wa kuona zaidi ya mambo yanayoonekana tu, kutambua kile kinachoweza kupotosha imani au kupotosha roho. Hili ni onyo la kutoamini kwa upofu kila kitu tunachokutana nacho au kusikia, lakini badala yake kutathmini kwa uangalifu kila hali katika nuru ya imani, tukitambua ni nini kinachoimarisha na kinachodhoofisha uhusiano wetu wa kiroho. Kuzingatia ishara za ndani na nje ni muhimu ili kuepuka kunaswa bila tahadhari na mitego ambayo ulimwengu, kiburi au hofu yenyewe inaweza kuweka katika njia yetu. Kipengele kingine muhimu cha kukesha kiroho ni uthabiti. Ufunuo unatuonyesha kwamba vita vya kiroho si vya kitambo, ni endelevu na inahitaji uvumilivu. Kama vile mlinzi hawezi kulala kwa muda mrefu ikiwa anataka kulinda jiji lake, mwamini lazima aendelee kuwa macho daima juu ya mawazo, matendo na hisia zake. Hii haimaanishi kuishi kwa hofu au paranoia, lakini kukuza fahamu iliyoamshwa na ya tahadhari, kwa kutambua kwamba kila wakati hutoa fursa ya kuimarisha imani au kujitolea kwa vikwazo. Imani inayoimarishwa haitokei tu wakati wa majanga makubwa, bali hasa katika nyakati za kila siku, tunapobakia kuwa waangalifu kuhusu jinsi tunavyoitikia changamoto na jinsi tunavyoendesha maisha yetu ya kiroho. Zaidi ya hayo, kukesha kiroho pia ni zoezi la kujidhibiti. Apocalypse inatufundisha kwamba mara nyingi uovu hufanya kazi kwa njia ya udanganyifu wa hila, kuendesha tamaa na hisia za kibinadamu. Kukaa macho kunamaanisha kupinga kutokuwa na subira, hasira, kiburi na pupa, mambo ambayo yanaweza kuharibu imani polepole ikiwa yataachwa bila kuzuiwa. Kukesha kunahitaji akili yenye nidhamu, yenye uwezo wa kutafakari matendo, kuchanganua misukumo ya mtu na kuchagua njia zinazopatana na kanuni za kimungu. Ni mchakato wa kujigeuza unaoendelea, ambapo kila siku inawakilisha fursa ya kuimarisha utambuzi, uthabiti na kumwamini Mungu. Apocalypse pia inaonyesha kwamba kukesha kiroho si tu kuhusu ulinzi wa mtu binafsi, lakini pia kuhusu kujiandaa kukabiliana na hali ya pamoja. Kitabu kinaelezea matukio ya uwiano wa ulimwengu na matokeo ya ulimwengu wote, ikiashiria kwamba uchaguzi wa mtu binafsi una athari kwa pamoja. Kukesha kiroho hutusaidia kutambua kwamba imani si kitu cha pekee, inaathiri jinsi tunavyohusiana na ulimwengu na jinsi tunavyoitikia hali. Kwa kusitawisha kukesha huku, tunaweza kudumisha msimamo thabiti hata wakati kila kitu kinachotuzunguka kinaonekana kuwa kinavunjika, tukiimarisha si imani yetu wenyewe tu bali pia kuwa kielelezo cha uthabiti na uthabiti kwa wengine. Hatimaye, kukesha kiroho ni wito wa kutenda. Ufunuo hutuonya kwamba kutotenda kiroho, kuzembea au kukengeushwa fikira kunaweza kuwa na matokeo mabaya. Kukaa macho kunamaanisha kutambua kwamba maisha ya kiroho yanahitaji juhudi za mara kwa mara, nidhamu na kujitolea. Inamaanisha kuelewa kwamba imani sio tu ni nguvu amilifu inayojidhihirisha katika uchaguzi wa fahamu, katika ustahimilivu katika uso wa magumu, na katika mkao wa tahadhari mara kwa mara dhidi ya chochote kinachotishia kutupotosha kutoka kwenye njia ya ukweli. Kwa kuwa macho kiroho, tunaweza kuimarisha imani yetu, kulinda mioyo yetu na kudumisha tumaini hata tunapokabili magumu makali zaidi, na hivyo kutuwezesha kukabiliana na wakati uliopo na wakati ujao kwa uhakika, ujasiri na uwazi wa ndani. Nguvu ya maombi wakati wa mgogoro. Sala daima imekuwa ikizingatiwa kuwa moja ya nguzo zenye nguvu zaidi za imani, na thamani yake inakuwa dhahiri zaidi wakati wa shida. Tunapojikuta tukikabiliwa na changamoto kali, iwe katikati ya vita, misiba ya asili, mateso au hali za mporomoko wa kijamii, sala huibuka kama njia ya kuunganishwa moja kwa moja na Mungu, kutoa nguvu, uwazi na mtazamo. Apocalypse, pamoja na maono yake ya uharibifu na hukumu, inaweka wazi kwamba sala si tu tendo la kitamaduni au utaratibu wa kidini, bali ni chombo muhimu cha uthabiti wa kiroho. Inatenda kama uzi usioonekana unaotuunganisha, kwenye chanzo kikuu cha nguvu na hekima, ikituruhusu hata katika nyakati za giza sana tusipoteze tumaini au kupotea kutoka kwenye njia ya imani. Wakati wa shida, ulimwengu unaotuzunguka unaweza kuonekana kuwa wa machafuko na usioweza kudhibitiwa. Matukio yanayofafanuliwa katika Ufunuo yanafunua hali ambapo kila kitu tunachojua kinaonekana kuporomoka, ambapo majiji na mataifa yanakabiliwa na uharibifu na hali ya kukata tamaa inaonekana wazi. Ni katika muktadha huu ambapo maombi hutoa athari yake ya kubadilisha. Haibadilishi hali zenye mara moja, lakini inabadilisha ndani wale wanaoizoea. Kupitia maombi, inawezekana kusitawisha utulivu na utambuzi hata katika uso wa machafuko, kuweka moyo thabiti na akili kuwa macho. Tendo rahisi la kumgeukia Mungu ili kupata mwongozo, faraja au nguvu huruhusu mtu kugundua tena sehemu ya usawaziko, nafasi ya amani ya ndani isiyotegemea hali za nje. Nguvu ya maombi pia inajidhihirisha katika uwazi inayotolewa katikati ya machafuko. Tunapokabiliwa na matatizo, akili zetu huwa na mawazo mengi ya hofu, wasiwasi na mashaka. Maombi hutengeneza muda wa kutua, fursa ya kutafakari na kupanga hisia na mawazo yetu. Kwa kujitoa wenyewe kabisa kwa Mungu, tunaweza kutambua kile ambacho hatuwezi kudhibiti na wakati huo huo kutambua hatua ambazo tunaweza kuchukua. Ni mazoezi ambayo huimarisha uthabiti na kutufanya tusiwe na uwezekano wa kukata tamaa na kuwa tayari zaidi kutenda kwa hekima hata chini ya shinikizo kubwa. Zaidi ya hayo, maombi katika nyakati za shida huthibitisha tena imani katika haki na mpango wa kimungu. Vifungu vya Ufunuo vinaonyesha kwamba licha ya kuteseka kwa muda, kuna utaratibu mkubwa zaidi na kusudi kuu zaidi ya ufahamu wa mwanadamu. Kuomba katika nyakati hizi ni njia ya kuthibitisha uaminifu huu kwa kutambua kwamba hata katikati ya uharibifu na hukumu, Mungu anabakia kuwa mwenye enzi na makini kwa mahitaji ya wale wanaomtafuta. Maombi hubadilisha mtazamo. Badala ya kuzingatia tu hasara, maumivu au kutokuwa na uhakika, huturuhusu kutambua fursa za ukuaji, kujifunza na kuimarishwa kiroho. Ni kupitia mchakato huu imani huimarika na kuwa msingi thabiti usiotikisika na dhoruba za nje. Ufunuo pia unatuonyesha kwamba maombi si ya mtu binafsi tu, bali ya pamoja. Maono yanajumuisha jumuiya nzima ya waumini kubaki imara katika maombi, ikiimarisha wazo kwamba nguvu za kiroho huongezeka wakati imani ya wengi inapounganishwa. Sala ya pamoja wakati wa shida hujenga hali ya mshikamano na umoja, na kutukumbusha kwamba hakuna mtu peke yake katika kukabiliana na changamoto. Kinaunganisha watu binafsi, miji na mataifa kupitia kifungo cha kina cha kiroho, ikizalisha ujasiri na matumaini kwa idadi kubwa zaidi kuliko inaweza kupatikana peke yake. Ni chombo kinachovuka mipaka ya mwanadamu, kikitukumbusha kwamba imani haijatengwa, bali ni sehemu ya mtandao wa nguvu unaojumuisha uumbaji wote. Hatimaye, maombi katika nyakati za shida sio tu huimarisha imani bali hubadilisha jinsi tunavyoyaona maisha yenyewe. Inaamsha ufahamu wa kina wa udhaifu na kutodumu kwa mambo, huku ikifichua uwepo wa mara kwa mara wa nguvu kubwa zaidi inayodumisha uwepo wote. Kupitia maombi, mtu hujifunza kutegemea kidogo dhamana za nje na zaidi juu ya imani isiyotikisika kwa Mungu. Ni mchakato wa kukomaa kiroho unaofanya roho kuwa ngumu, kutuliza akili na kuangaza moyo, kumtayarisha kila mtu kukabiliana na si changamoto za haraka tu bali vikwazo vyote vya wakati ujao kwa ujasiri na imani isiyoyumba. Kwa hiyo, katika hali yoyote ya mgogoro iliyofafanuliwa katika Ufunuo au katika maisha ya kila siku, maombi yanathibitika kuwa nyenzo muhimu, si tu kwa ajili ya kustahimili dhoruba bali kwa kutokea kwayo yenye nguvu zaidi, yenye hekima zaidi na iliyounganishwa zaidi na kiini cha kimungu. Ushindi wa mwisho wa mema. Ushindi wa mwisho wa wema ni mojawapo ya jumbe za kina na za kuleta mageuzi zilizopo katika Ufunuo, mada inayorejea kutoka kurasa za mwanzo za kitabu hadi hitimisho lake. Kazi hiyo, licha ya maono yake ya uharibifu, vita, mapigo na hukumu, Inabeba kiini chake uhakika usiotikisika kwamba haki ya kimungu itatawala na kwamba uovu hautakuwa na neno la mwisho kamwe. Dhana hii hairejelei tu ushindi halisi dhidi ya nguvu mbaya, lakini ushindi wa kiroho na wa kiadili, uthibitisho kwamba kusudi la Mungu ni kurejesha utulivu na upatano katika uumbaji wote. Apokalipsi inaonyesha uovu kwa ukali na kwa uthabiti. Inajidhihirisha kupitia mifano kama vile mnyama anayeinuka kutoka baharini, nabii wa uongo na mazimwi wanaojumuisha machafuko na ufisadi. Takwimu hizi zinawakilisha kila kitu kinachopinga utaratibu wa Mungu: ukosefu wa haki, uongo, udanganyifu na uharibifu. Katika maandishi yote, tunaongozwa kutafakari nguvu mbaya ambazo nguvu hizi zinatumia juu ya ulimwengu na ubinadamu. Hata hivyo, licha ya uweza wake dhahiri, uovu unaonyeshwa kuwa wa mpito chini ya mipaka iliyowekwa na mpango wenyewe wa kimungu. Kikomo hiki cha nguvu za uovu ni mojawapo ya ishara za kwanza zinazoonyesha kuwa wema una nguvu. Kuna jambo lisiloepukika ambalo haliwezi kuzuilika. Ufunuo pia unatuonyesha kwamba ushindi wa wema sio tu matokeo ya pambano la nje kati ya nguvu zinazopingana. Ni juu ya yote mabadiliko ya ndani ya wema hushinda wakati ubinadamu unapochagua kubaki mwaminifu, wakati haki, uadilifu na imani vinapokuzwa na kulindwa licha ya dhiki. Barua kwa makanisa saba yanadhihirisha hili waziwazi. Kila jumuiya inaitwa kubaki imara, kupinga ufisadi na majaribu, kuimarisha maadili na maadili, kuishi kwa uadilifu na kuweka tumaini he. Kwa hiyo, ushindi wa wema unahusishwa kihalisi na ustahimilivu wa wale wanaotafuta kuishi kulingana na kanuni za Mungu hata wanapozingirwa na machafuko. Zaidi ya hayo, Ufunuo waeleza hukumu ya mwisho kuwa wakati ambapo ukweli na haki vinadhihirishwa kikamilifu. Hukumu ya kimungu si ya kuadhibu tu, bali pia ni ya kurekebisha na kurejesha. Inafunua kwamba matendo yote, mema au mabaya, yanarekodiwa na kutathminiwa, na kwamba hakuna jitihada zozote za kuendeleza mema zitakuwa bure. Masimulizi yanaonyesha kwamba uadilifu si wa kiholela, bali ni wa uangalifu na sahihi. Unaohakikisha kwamba uovu unaondolewa na wema unalipwa. Uhakika huu wa haki unatia nguvu wazo kwamba licha ya matatizo, wema daima hupata njia yake na hatimaye hushinda. Ushindi wa wema pia waonyeshwa kupitia mfano wa Yerusalemu mpya, jiji takatifu linaloshuka kutoka mbinguni. Mji huu unaashiria urejesho kamili wa uumbaji, mahali ambapo maumivu, mateso, wogafu na ukosefu wa haki hatimaye hutokomezwa. Ni taswira ya ukamilifu, maelewano na amani, ambapo wema hujidhihirisha katika ukamilifu wake wote. Kila kipengele cha maono haya, kutoka mitaa ya dhahabu hadi kutokuwepo kwa machozi na kifo, hutia nguvu wazo kwamba wema ni wa milele na hawezi kushindwa, na kwamba uharibifu na machafuko yote yaliyopo duniani ni ya muda tu, matayarisho ya ushindi huu wa mwisho. Apocalypse, kwa hiyo, inatufundisha kwamba ushindi wa mema ni kuepukika na kabisa, hata wakati wote inaonekana kupotea. Inatualika kutafakari umuhimu wa kusitawisha viwango vya maadili, kupinga vishawishi na kudumisha imani isiyotikisika tunapokabili matatizo. Ushindi huu hautegemei tu nguvu za nje au miujiza ya papo hapo, bali uaminifu endelevu kwa ukweli na haki, kuendelea kufuata njia sahihi na kujiamini kwamba mwishowe nuru itashinda giza daima. Ujumbe wa ushindi wa wema ni, juu ya yote, uthibitisho wa matumaini na imani. Hakuna nguvu ya uharibifu inayoweza kushinda kile ambacho ni cha haki na cha milele, na kila changamoto inayokabiliwa ni fursa ya kuimarisha imani na kukaribia zaidi ahadi ya urejesho na amani. Thamani ya usafi na uadilifu. Apocalypse, kitabu cha kumalizia cha Biblia, kimejaa picha zenye nguvu, maono makali na ujumbe unaopita wakati. Lakini miongoni mwa maonyesho haya yote, mojawapo ya mafunzo ya kina zaidi ni thamani ya usafi na uadilifu. Kuanzia barua kwa makanisa saba hadi maono ya hukumu ya mwisho, ni wazi kwamba ulimwengu wa kiroho unaowasilishwa haufanyi kazi kwa kubahatisha au kubahatisha. Inafuata kanuni zilizo wazi, ambapo uadilifu, Uaminifu na usafi wa moyo ni muhimu ili kubaki imara mbele ya yale yajayo. Usafi hapa haukomei tu kutokuwepo kwa dhambi, bali unaenea hadi kwenye hali ya kupatana na kanuni za kimungu, maisha yenye kupatana na ukweli, haki na upendo unaopita ulimwengu wa kimwili. Uadilifu, kwa upande wake, huwakilisha mshikamano kati ya mawazo, neno na tendo. Ni kuishi kwa njia ambayo kila uamuzi, kila chaguo, kila mtazamo unaonyesha dhamiri inayotafuta mema zaidi, inayotafuta mapenzi ya Mungu kuliko masilahi ya kibinafsi au ya haraka. Katika Ufunuo, tunaona mara kwa mara tofauti baina ya walio safi na waliopotea. Maono ya miji potovu, nguvu za uovu na uharibifu unaopata ulimwengu hudhihirisha kwamba kupotoka kutoka kwa usafi na uadilifu hutokeza matokeo yasiyoepukika. Hii si adhabu ya kiholela, bali ni taswira ya asili ya kutoelewana kati ya viumbe na wale wanaochagua kukengeuka kutoka kwa ukweli. Masimulizi ya kitabu chenyewe yanasisitiza kwamba wale wanaobaki mzima hata katikati ya majaribu wanathawabishwa sio tu na ulinzi wa kiroho, lakini kwa uhakikisho wa kwamba imani yao na upatanisho wao pamoja na kimungu huwaweka bila kutetereka katika uso wa machafuko. Thamani ya usafi pia inahusishwa kwa karibu na uwazi wa mtazamo. Wale wanaodumisha moyo safi, akili safi na nafsi kamili wanaweza kutambua vyema ishara, kufasiri maonyo kwa usahihi na kutenda kulingana na kanuni zinazopita ufahamu wa kawaida wa mwanadamu. Ni kana kwamba ulimwengu wa kiroho unatoa maono mapana zaidi kwa wale wanaoyaendea maisha kwa uaminifu na uaminifu, kuwaruhusu kuelewa utaratibu uliofichika unaotawala uumbaji. Uadilifu katika muktadha huu unajidhihirisha kama nguvu iliyo kimya lakini yenye nguvu. Sio tu kufanya yaliyo sawa wakati kila mtu anatazama, lakini kubaki mwaminifu kwa yaliyo ya haki na ya kweli hata wakati hakuna mtu anayetazama, hata wakati jaribu la kupotea linaonekana kuwa lisilozuilika. Ni upatanisho wa mara kwa mara na sheria ya juu zaidi, na kiwango kinachovuka ephemeral na kugusa ya milele. Usafi pia hulinda. Ndani ya maono ya Ufunuo, ni wazi kwamba uovu hutafuta kutumia udhaifu, kupotosha mioyo na kuwahadaa wale wanaojiruhusu kupotoka kutoka kwa utimilifu. Moyo safi, akili inayokazia uadilifu, hutenda kama ngao, ngome inayokinza mikazo ya nje na ya ndani. Usafi na uadilifu si sifa za kupita kiasi, bali ni nyenzo za kiroho ambazo huimarisha imani, hufafanua utambuzi na kutoa uthabiti wa kihisia, moyo na kiroho. Zaidi ya hayo, mazoezi ya uadilifu ni mabadiliko. Inaunda mtazamo wa mtu binafsi, kuathiri jinsi wanavyokabiliana na changamoto, ukosefu wa haki na shida. Uadilifu sio tu juu ya kutii sheria, lakini juu ya kuweka ndani kanuni ambazo hufanya kila tendo lilingane na nzuri zaidi. Mtu anapotazama Apokalipsi kwa uangalifu, anatambua kwamba kitabu hicho sio tu kinaonya juu ya majanga na hukumu, lakini pia hutoa njia ya usalama na kuimarisha. Usafi na uadilifu ni nguzo za njia hii. Wanahakikisha kwamba hata katikati ya maono ya kutisha zaidi ya uharibifu na machafuko, imani inabaki thabiti, isiyotikisika, na roho inahifadhi uadilifu wake. Uadilifu huu, kwa hiyo, unakuwa chanzo cha nguvu za ndani. Inatoa uthabiti katika uso wa migogoro, uwazi katika uso wa mashaka, na ujasiri katika uso wa kutokuwa na uhakika. Kubaki kuwa msafi na mwenye haki kunamaanisha kuishi katika upatanifu na utaratibu wa kimungu, kuelewa kwamba kila chaguo, kila wazo na kila tendo hujirudia katika muundo wa ukweli. Apokalipsi, katika utata wake, inatufundisha kwamba hakuna kitu kidogo. Kila uamuzi wa kubaki mnyofu, kila dakika ya utakaso wa moyo, kila tendo la kushikamana na kanuni za kimungu huchangia katika kuimarishwa kwa imani na maisha yanayoambatana na umilele. Usafi na uadilifu sio tu maadili ya kiroho, ni zanaa za ulinzi, vyanzo vya utambuzi, vipengele vinavyobadilisha mtazamo wetu wa ulimwengu na kufanya iwezekanavyo kukabiliana na wakati ujao bila hofu.
Wanawakilisha uzi wa kawaida unaunganisha kuwepo kwa muda na umilele, na kuhakikisha kwamba hata katika uso wa maono ya kutisha zaidi ya Apocalypse, wale wanaobaki waaminifu kwa kanuni hizi wanaweza kupata usalama, nguvu na matumaini yasiyotikisika. Haki ya kimungu siku zote inashinda. Haki ya kimungu ni dhana kuu katika mapokeo mengi ya kiroho, lakini katika muktadha wa Ufunuo inachukua mwelekeo wenye nguvu zaidi na mpana zaidi. Kitabu hicho kinatoa ono la ulimwengu ambamo matendo ya wanadamu, mema na mabaya, hayaepuki macho ya Mungu ya kutazama. Kila chaguo, kila nia na kila tokeo ni sehemu ya mpango mkuu, ambamo haki si tu majibu ya papo hapo, bali ni nguvu ya milele na isiyopukika. Kuelewa kwamba haki ya kimungu siku zote hutufanya tutambue kwamba hakuna jambo lolote linalofanywa isivyo haki ambalo halijibiwi, na hakuna linalofanywa kwa haki linalopotea au kupuzwa. Ufahamu huu unatoa usalama wa kina wa kiroho, kwani hata wakati maisha yanaonekana kuwa ya machafuko, yasiyo ya haki au yenye mateso, kuna usawa mkubwa zaidi ambao hauwezi kupotoshwa. Katika Ufunuo, haki ya kimungu inaonyeshwa kwa njia kuu na kamilifu kama nguvu ipitayo mipaka ya kibinadamu. Masimulizi yanaeleza hukumu, adhabu na thawabu ambazo hazitegemei ufahamu wa mwanadamu, bali zinafuata mantiki ya kiulimwengu na kamilifu. Tofauti na haki ya kibinadamu ambayo mara nyingi huwa na dosari, ya upendeleo au yenye ufisadi, haki ya Mungu haina makosa. Haishindwi kwa sababu ya kusahau, kuvuruga au kosa la hukumu. Kila tendo, kila wazo na kila upotofu kutoka kwa njia sahihi hurekodiwa na kuzingatiwa, na hakuna kinachoepuka uchunguzi wa kiungu. Hisia ya kwamba ulimwengu umejaa ukosefu wa haki mara nyingi huchochea woga, hasira au mfadhaiko, lakini Ufunuo hutoa mtazamo tofauti unaonyesha kwamba bila kujali kile kinachoonekana juu juu, kuna utaratibu usionekana na usioweza kukiukwa ambamo haki hutawala bila kuzuiwa. Wazo la kwamba haki ya kimungu daima inatawala pia hubeba mwelekeo wa muda ambao unapinga ufahamu wa haraka. Katika ulimwengu wa mwanadamu, haki mara nyingi huchukuliwa kuwa kitu ambacho lazima kitoki mara moja. Wale wanaokosea lazima waadhibiwe na wale wanaofanya mema lazima walipwe bila kuchelewa. Hata hivyo, Ufunuo hutuonyesha kwamba haki ya Mungu hutenda kazi kwenye ndege inayopita wakati. Hukumu haikomei kwa wakati uliopo tu, bali inaenea hadi katika siku zijazo, ikihakikisha kwamba hakuna chochote kisicho na haki kinachobaki bila kuadhibiwa na kwamba kila kitendo cha wema kinapata malipo yake kamili. Mtazamo huu unapanua uelewa wetu wa imani na subira, kwa kuwa unatufundisha kwamba hata wakati hatuoni matokeo ya haraka au wakati uovu unaonekana kufanikiwa, kuna utaratibu mkubwa zaidi ambao hurekebisha usawa wote kwa wakati unaofaa. Haki ya kimungu haishindwi, haiwi mapema wala haichelewi. Inatimiza tu kusudi lake kwa usahihi kabisa. Zaidi ya hayo, haki ya kimungu katika Ufunuo imeunganishwa kwa kina na wazo la usawa na urejesho. Masimulizi yanaonyesha uharibifu wa nguvu za uovu na urejesho wa yote ambayo ni ya haki na safi. Haki sio tu ya kuadhibu makosa, lakini pia kurejesha, kuhakikisha kwamba usawa wa maadili na kiroho umewekwa upya. Urejesho huu si ishara au sehemu, ni kamili na ya uhakika. Kila dhuluma, kila upotoshaji na kila ukiukaji wa utaratibu wa kimungu hurekebishwa, na uovu hauna nguvu ya kudumu mbele ya mpango wa Mungu. Sifa hii ya uadilifu wa kimungu inatoa msingi thabiti wa imani, kwani inaonyesha kwamba uadilifu si wema wa kufikirika tu, bali ni njia ya uhakika ambayo ulinzi na malipo yake yamehakikishwa na uwezo usio na uingiliaji wowote wa mwanadamu. Ufunuo pia hukazia kwamba haki ya kimungu haina upendeleo na ya ulimwengu wote. Haizingatii makundi maalum, utamaduni, mamlaka au hali ya kijamii. Kila tendo, liwe limefanywa na mtu tajiri au maskini, maarufu au asiyejulikana, litatathminiwa sawa mbele za Mungu. Ukamilifu wa haki ya kimungu huimarisha imani katika utaratibu wa kiroho, kwani inaonyesha kwamba hakuna upendeleo au ubaguzi.
Kila kitu kinatathminiwa kwa kuzingatia ukweli kamili, na kila tendo hupokea majibu yake yanayostahili. Ufahamu huu huondoa hisia ya ukosefu wa haki ambayo mara nyingi huambatana na maisha ya mwanadamu, kwani inaonyesha kwamba utaratibu wa ulimwengu hauongozwi na maslahi au hisia, bali na kanuni za milele za haki na usawa. Hatimaye, dhana ya kwamba haki ya kimungu daima inatawala inaimarisha imani kwa njia ya kina na thabiti. Kujua kwamba ukosefu wote wa haki utasahihishwa, kwamba wema utathawabishwa, na ukweli huo hauwezi kuguzwa hutokeza hisia ya usalama wa kiroho na kiadili. Hilo humwezesha mtu kudumisha uadilifu na imani hata anapokabili matatizo, usaliti au hali zinazoonekana kufanya ulimwengu unaowazunguka upige magoti. Ufunuo unafundisha kwamba hata wakati uovu unaonekana kuwa na ushindi kwa muda, haki ya Mungu haiepukiki, haina huruma na ya milele, na mwishowe hakuna kitu kinachosahaulika, hakuna kitu kinachoharibika na hakuna kinachoepuka utaratibu wake kamilifu. Uhakika huo hautuliza roho tu, bali pia hutia moyo ujasiri, subira na azimio la kuishi kwa uadilifu, tukijua kwamba kila tendo linalofaa huchangia utimizo wa haki ya kimungu ambayo siku zote hushinda. Ikiwa masomo haya kutoka Ufunuo yameimarisha imani yako leo, hakikisha umejiandikisha kwenye kituo ili kupokea maudhui zaidi yatakayobadilisha maisha yako ya kiroho. Toa maoni hapa chini, ni somo gani kati ya haya liligusa moyo wako zaidi na jinsi unakusudia kulitumia katika maisha yako. Kushiriki kwako kunaleta mabadiliko yote na husaidia kuunda jumuiya ya watu wanaotafuta imani, ujasiri na kusudi kila siku.